Kutokea bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amewasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, akiomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 110.3. Wabunge wameanza kujadili makadirio hayo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma wakati wa kuchangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru pia kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia katika wizara hii ya ardhi. Na mimi nitakuwa na mambo makubwa mawili, na niwapongeze kwanza kwa kazi nzuri pia ambayo mnafanya, kwa sababu yapo mazuri mengi pia ambayo mnayafanya. Lakini kwanza nilitaka kuchangia kuhusiana na mpango wa matumizi ya ardhi na uendelezaji wa makazi. Na kama mbunge mmoja alivyokwisha kusema hapa, ardhi ni nguzo mojawapo katika nguzo nne ambazo Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji ili tuendelee, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwenye ardhi. Sasa basi, kwenye upande wa makazi na matumizi bora nimeona kwamba wanasema mpaka 2025 tunataka vijiji vyote viwe vimepimwa na mmejiwekea namna hiyo. Lakini katika miji tunayotoka pia kuna maeneo ambayo ni peri-urban. Haya sijaona mpango wake umewekaje. Yaani kwenye miji hakuna vijiji la taa. Lakini ile mitaa inaitwa mitaa kwa sababu tu ipo kwenye municipals au iko kwenye majiji. Lakini ukiangalia hali halisi ni kama vijiji. Sasa sijui hii inaingizwa kwenye mpango gani. Na kitu kingine ni cha muhimu sana kukizingatia, kwa sababu inatuletea shida hata kupeleka huduma kama hatuweki huu mpango wa matumizi bora ya ardhi mapema. Hata kupeleka huduma kwa wananchi inakuwa ni kazi. Wakati ule Mwalimu Nyerere alianzisha haki ya ujamaa na kujitegemea, lakini zilikuwa zina msaada kwa sababu hata mnapopeleka huduma mnawakuta wananchi wako sehemu moja. Lakini leo hii tunataka kujenga barabara, unamkuta mtu alikuwa ni muwindaji akaenda kuwinda mbali na wenzie, baadaye akajenga nyumba, baadaye akaanzisha familia iko mbali sana. Sasa kule wanaendelea wanatengeneza familia, wapo watu 200, wapo watu 150, kutoka kwa wenzao walipo ni kilomita zaidi ya 70 au 60. Mnalazimika kupeleka barabara mpaka kule, mnalazimika kuwapelekea shule. Lakini hao watu wangekuwa sehemu moja kwenye kijiji ingelikuwa ni rahisi, au kwenye mtaa ingelikuwa ni rahisi kuconcentrate kwamba tunawapelekea mahitaji ya muhimu pale ya huduma, lakini yale maeneo mengine wakatumia kwa ajili ya uwindaji au wakatumia kwa ajili ya kilimo kama ambavyo wametumia. Na mmesema mnaimarisha TEHAMA. Naomba katika zoezi la kuimarisha TEHAMA muangalie pia kuwapa mafunzo watu wenu wa chini, hasa kwenye kada hizi za chini kwenye halmashauri. Kwa sababu wengi leo hii ukienda kwenye halmashauri wanatoa risiti za kuwadai kodi za ardhi wananchi ambazo sio halisi. Na ukiwauliza wanasingizia mfumo. Wakati mfumo ule unakuwa feeded na mtu, hakuna mfumo ambao unajiweka peke yake afu na generate data peke yake. Ni watu ndio wanafeed zile information kwenye mfumo. Sasa inaonekana watu wanakuwa hawapewi mafunzo. Lakini kitu kingine tunaomba kwenye mambo ya mkurabita. Sasa hivi kwenye miji yetu mikurabita haipo tena. Zile program za mkurabita za kupima yale makazi ambayo hayakuwa rasmi haziendelei. Sasa ujenzi holela unaendelea. Lakini kipo kipengele mlitoa kwenye kamati zetu za mipango miji. Kwenye kamati za mipango miji kulikuwa na kipengele cha kupitisha vibali vya ujenzi. Mkaacha, inawezekana kuwa na nia njema kwamba vitolewe kwa wakati viende na kasi na wananchi, kwa sababu zile kamati zina muda maalum. Lakini nafikiri mnatakiwa mrudie, muangalie ili kwamba kamati zile zipewe mandate tena ya kuwa zinatoa vile vibali zile kamati za mpango miji, kwa sababu tayari katika miji yetu ujenzi holela unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili nitakalotoka kuongea linahusiana na kodi ya ardhi, land rent, hasa kwenye taasisi za dini, taasisi za shule, taasisi za vyuo. Ukiangalia hasa kwenye shule binafsi na kwenye vyuo binafsi, swala hili limekuwa ni tatizo kubwa. Lakini katika hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mama Samia alikuja hapa tarehe 22 Aprili 2021 akatuambia, kasome ile hotuba yake kitabu chake ukurasa wa 10, paragrafu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Alielezea ni namna gani ambavyo mazingira yetu ya uwekezaji na biashara hayajaboreshwa, hasa kwenye sera, sheria na kanuni zetu. Na akaahidi katika paragrafu ya kwanza kwamba anaboresha sera, sheria na kanuni. Na paragrafu ya pili Akaelezea hatua zinazotakiwa kuchukuliwa ili kuvutia uwekezaji na sekta binafsi kuwekeza. Lakini paragrafu ya 3 akasema nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwanza, kutokuwa na kodi zisizokuwa na utulivu, lakini pia kuwa na sera ambazo zinabadilika badilika. Hii ni kitu ambacho hakivutii wawekezaji. Leo hii tuna watu wamewekeza kwenye elimu. Uwekezaji kwenye elimu ni investment ya muda mrefu. Return yake on investment ni zaidi ya miaka 10. Leo hii land rent unapokwenda kumchaji mtu mwenye shule binafsi, land rent kwenye eneo la eka 3 katikati ya mji kwa mwaka anatakiwa kulipa milioni 9, milioni 6. Inatoka wapi? Sasa uwekezaji umeanza kuwa, kwa sababu hizi shule binafsi zinaambiwa kwamba ndani ya manispaa lazima wawe na eka 3. Ndani yake kuna choo, ndani yake kuna viwanja vya michezo, ndani yake kuna madarasa, ndani yake kuna maabara, ndani yake sijui kuna library. Vyote hadi choo kinachajiwa land rent leo katika nchi yetu. Lakini hawa watu binafsi ni wawekezaji. Hawa wametupunguzia msongamano kwenye shule zetu za public. Lakini hawa watoto ni watoto wa Watanzania. Watanzania wanaosomesha kwenye shule binafsi wana haki kabisa ya kuhudumiwa kielimu na serikali hii. Lakini wameamua kulipa kodi, wameamua kuendelea kusomesha watoto wao kwa gharama zingine. Kwa nini tuwaongezee mzigo? Hebu tuangalie katika hizi shule binafsi. Hakuna serikali inatumia zaidi ya 97% kumsomesha, gharama za 97% kumsomesha mtoto kwenye shule ya public. Lakini haichangii chochote kwenye shule ya private. Leo hii shule ya private inalipia fire. Yaani shule ikitaka kuungua lazima pia ilipe ili ije izimiwe moto. Leo hii hatuna hata grant ya capitation tunayopata. Leo hii unalipa land rent. Wakati fulani katibu wa Wizara ya Fedha aliona kwamba swala la kuchaji kodi kwenye shule wakati ni taasisi zinazotoa huduma, akazuia, tukatolewa kodi ya SDL. Lakini kodi hii imerudishwa kwa mtindo wa ardhi. Lakini vile vitu alivyoviongea Mama Samia, kuangalia pia sera zetu, kanuni zetu. Kanuni mojawapo inayowatesa wananchi wa Tanzania ni ile kumpa kamishna room na kumpa power zaidi ya bunge. Nasema zaidi ya bunge kwa sababu gani? Haiwezekani kwenye hati mtu aandikiwe hati hii utalipa kwa mwaka shilingi milioni 1 labda ndio itakuwa land rent yako. Kamishna anakaa anadvertise mtu alipe milioni 6, milioni 9. Nani hapo mwenye mamlaka kubwa? Na hivi ndivyo vipengele ambavyo rais alisema viondolewe kwenye kanuni na sera zetu na sheria kama vinawakandamiza Watanzania. Haiwezekani leo tukafikiri viwanja vya michezo navyo vilipiwe kwa utaratibu upi? Tuwaangalie hawa watu kwa sababu ni wawekezaji wa ndani na tuwasaidie. Na kwenye maeneo ya makanisa, kwenye maeneo ya vyuo, hawa wamechukua jukumu la serikali la kuelimisha Watanzania. Kwa nini tusiwasaidie kama hatusaidii hata kulipa mishahara? Leo watu hawa hata hela ya kukaguliwa, kuletewa mitihani, wanalipa mitihani, wanalipa kukaguliwa, hawajalalamika. Unaposema watu hawa wanachaji hela, basi umchaji kodi, ujue ile kodi inapelekwa moja kwa moja kwa Mtanzania. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa ardhi, kwa sababu nyinyi ni msingi mojawapo wa maendeleo. Kwa hiyo msiposimamia vizuri sera hii na mkaweka kodi za aina hii, maana yake ni kwamba huo muhimili hautasimama vizuri na hatutaendelea.
Yes.
Waziri, nakushukuru sana.
Taarifa. Ameshamaliza muda wake. Asante sana Mheshimiwa Jesca.
Asante, nashukuru sana. Naomba hilo lishughulikiwe.
Haya.